Story nyingine ambayo tuko nayo leo kwenye eNewz inahusisha Star Bongo Flava hakika anamzungumzia Winnie. Yeah. So Winnie bana ametoa single inaitwa Ado, amefanya na Marioo. Sasa kwenye hiyo single anazungumza mambo fulani hivi, mapenzi na nini, ni benga, unaweza ukadedicate pia kwa bebe and stuff like that. So baada ya kutoka video YouTube imeonekana kutazamwa faster faster na watu wengi. Hey man, wanasema kwamba Winnie amenunua views, yani watazamaji kama amewanunua hivi, yani kuna watu wamefanya michongo fulani ili aonekane ana namba nyingi kwenye mtandao wa YouTube. So Winnie ameiambia eNewz kwamba sasa hivi anataka kujipima yeye kwanza uwezo wake, anaweza akashawishi mashabiki kwenda kutazama video zake YouTube au mchongo ukoje ukoje. So amekutana na kamera za eNewz, amezungumzia huo mchongo kwamba views ambao wanaonekana pale ni real, yani ni wenyewe swala ya kununua and thing like that. Anajipima uwezo wake na anaonekana kwamba sasa hivi anafanya vizuri. That's Winnie kwenye eNewz.
Kama utaondoka nita lose control, ukiwa mbali nita lose control. Jua zaidi yako mi sina.
Siwezi kununua viewers. Ukiangalia kazi zangu zote mimi viewers wangu ni halali. Yaani halali kabisa, kwa sababu kupitia viewers ambao unawapata halali unajipima wewe pia, mziki wako unafika wapi, umefika wapi. Kwa hiyo ukifake ni sana una fake, yani unajifekishia mwenyewe tu maisha yako. Kwa mimi nataka vitu vya kihalali ili nijue nakua au narudi nyuma. Kwa hiyo kupitia hii Ado naona still naendelea kukua. Yeah.
Wimbo wako huu umekuwa na matokeo ya ghafla na ya haraka. Kwa nini?
Yaani nilikuwa nategemea ndio kazi itapokelewa, watu wataipenda, lakini imekuwa ni yani mapokezi yamekuwa makubwa sana tofauti na nilivyokuwa nime expect, na kwa muda mfupi sana. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinanifanya niendelee kufanya kazi nzuri sana, na nimeamini kwamba kweli Watanzania wanataka kazi nzuri. Yeah.
Na hujachukua muda, umetoa ngoma nyingine na unataka kutuambia hautachukua muda tena utadondosha ngoma nyingine au inawaje?
Yeah, watu tu wa subscribe to my YouTube channel kwa sababu mimi mzigo ninao wa kutosha. Kwa hiyo muda wowote ule naweza nikawapa kitu wanachopenda.
Tunasikia Marioo umempa hela nyingi sana kushiriki kwenye huu wimbo. Kuna ukweli wote?
Hapana jamani, hivyo vitu hapana. Siwezi kuviongelea, ila nachoweza kusema namshukuru sana Marioo, kanipa big support sana sana katika kazi ya Ado. Yaani ni supportive. Naweza kusema unaweza kumshirikisha mtu kwenye kazi yako, afu akamaliza akawa na mambo yake. Lakini Marioo nimemshirikisha katika kazi yangu, lakini kashiriki na mimi, anapambana na mimi kupush kazi yangu. Kwa hiyo ana moyo mkubwa.
Mtu ashangae kidogo wale ambao wanasema tusitumie YouTube channel kwa ajili ya kujipima au kuona tumefanikiwa. Embu tuwacheke kidogo.
Nachoweza kusema wimbo wangu umefika mtaani. Hicho ndio kitu ambacho najivunia kwa sababu mimi nina washikaji zangu ambao ni bodaboda, na washikaji zangu ambao ni mapikipiki. Yaani mtaani pia na washikaji wa sehemu za chips chips kule wapi. Kwa hiyo waga simu zinaenda. Vipi huko? Ah, mwanangu unatusumbua sana. Kwa hiyo najua kabisa wimbo umefika mjini. Yeah.
Wanaosema tusiangalie YouTube kama kipimo chetu, ungependa kuambia nini? Akiwepo Yankila pia amethubutu kuzungumza wiki hii.
Yeah, ana point pia kutokana na watu ambao labda wanaweka hizo fake kama ulivyoniambia. Kwa hiyo ana point yake. Lakini kwa mimi pia naweza nikasema najipima kutokana na kwamba watu muda huu siku hizi wako busy na simu zao. Yaani ukiangalia percent kubwa sana ya watu wanacheza na simu zao. Kwa hiyo pia ile unaweza ukaangalia kwamba imewafikia watu wangapi. Yeah.
Kwa hiyo tunaweza tukajitutumua kidogo hapo.
Na kwa kweli tutajitutumua kwa sababu ukiangalia Instagram followers wangu ni wachache, lakini YouTube viewers ni wengi. Kwa hiyo naona kuna growth kubwa. Tofauti na mwingine anaweza kana Instagram followers kama wote, alafu ukiingia YouTube unakuta mambo sio. Kwa hiyo kikubwa nachoshukuru nimepata fan base kwamba naamini kuna watu wa social network katika viewers wangu, kuna watu wa mtaani ambao hawana simu, wanaweza wakaenda tu labda sehemu wakaangalia, you know? Yeah.
Safi sana, umetisha. Naomba nikutambue kama msichana wa kwanza wa Kibongo Flava ndani ya siku chache kupata viewers wengi sana. Naomba nikutambue hivyo mamangu.
Asante sana.
Nipe kidogo